Maandiko inatuambia kitabu cha Mwanzo chapter 16 mstari wa 3. Tunaanza mstari wa 3. Maandiko inasema na Sarai walikuwa na Abrahamu miaka 10 wakiteseka wakiwa katika mji wa Kanaani. Sarai anadai haki yake kwa Bwana, anamwambia Mungu, ninampenda mume wangu, ninampenda Abrahamu, ninatamani kuishi na yeye, sitamani awe na mpango wa kando, ninampenda yeye peke yake. Sarai huyu akaanza kumuita Bwana, na Abrahamu akawa kuna yule Misri. Maandiko inasema ya kwamba na Abrahamu alipoona vile mama amelia na vile mama ameteseka, akaamua kumwambia ya kwamba utakapochukua huyu mjakazi usimfanyie jambo mbaya, usimtendee jambo mbaya. Abrahamu, maandiko inasema ya kwamba na akatoroka mbele yake. Kwa nini ametoroka? Sababu alimuona Sarai kama takataka, alimuona kama hafai. Kuna watu hapa wameonekana kama hawafai, kwa mionekano yao wanaonekana kama hawapendezi, kwa mionekano yao wakionekana wanaonekana kama hawafai. Mwanangu, ikiwa unaonekana kwa wanadamu hufai, leo nitakupa roho hapa, utaonekana kama unafaa, utaonekana kama unapendeza. Maandiko yanasema hivi, Sarai na hakuchoka kumuita Bwana, yeye aliendelea kumuita Mungu na Mungu wa mbinguni akashuka. That is why today we pray. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, hata kuna neema ambayo sio kawaida. Maandiko inasema hivi, na wakati ambapo Sarai aliita yule mwanamke, akachukua hatua ya kumtesa. Baada ya kumtesa yule mwanamke akatoroka na akaenda. Kuna watu ambao wanadai haki zao. Leo nitatesa mpango wa kanda, achilia ndoa yako. Maandiko inasema ya kwamba Sarai na akamtesa yule Mmisri. Baada ya kumtesa Mmisri, kumbuka Misri ni mahali pabaya, kumbuka Misri ni mahali pachafu. Baada ya kumtesa Mmisri, Mmisri naye akakimbia, akaacha ndoa yako, akaachia Sara ndoa yake. Kuna uwezekano kuna watu wanakukura kichini chini, wanaenda hata kwa kazi yako wanakuharibia, wanaenda kwa mdosi wako wanamwambia maneno, mwanangu, nimetumwa ili nikusaidie, sijatumwa ili nikupoteze, nimetumwa ili nikusaidie. Kuna mahali ambapo maisha yamekuwa magumu, Bwana anakwenda kutengeneza mambo, Mungu anakwenda kuyatengeneza mambo. Kuna vitu ambazo zimeshindikana ndani yako, umelia sana kwa muda mrefu, Bwana anakwenda kutengeneza. Nimetumwa kwako kama nabii nikutabirie kwa ajili ya maisha yako. Nimetumwa kama nabii nitamke neno la baraka juu yako na baraka zikufuate. Nimetumwa kama nabii ndani ya maisha yako nitamke baraka za kinabii na baraka za kinabii zikufuate. Kama ni milango ilikuwa imefungwa ikapate na kufunguliwa. Kama ni kazi ilikuwa imepotea ikapate na kurejeshwa. Kama ndoa yako ilikamatwa na mpango wa kando ikapate kuachiliwa. Kama ndoa yako ilikuwa imechukuliwa ipate kurejeshwa. Maandiko yanasema ya kwamba yule mwanamke akiwa barabarani akienda mji unaoitwa Zuri, alipofika katika mji unaoitwa Mzuri, maandiko inasema hivi, na malaika akamtokea yule mwanamke akamuuliza, wewe mwanamke unakwenda wapi na unatoka wapi? Akamuuliza yule mwanamke, umetoka wapi na unakwenda wapi? Kuna watu ambao wanachanganyikiwa leo na wewe utapata kufanikiwa. Kuna watu ambao watatoroka kwako na wewe maisha yako yatainuka tena. Kuna watu watashushwa chini, wewe uongezewe mamlaka. Katika ibada hii kuna watu wanapoteza vitu zao na wewe urejeshewe vitu zako. Kuna watu watanyang'anywa nyota, waliochukua nyota yako. Oh my God. Kuna watu waliotamka mabaya juu yako, yale mabaya walioyanena yatageuka na yatakuwa masafi kwako. Ile mipango waliopanga mibaya, ninaona Bwana akipangua ile mipango waliopanga wote peke takata, ile yote waliopanga mibaya juu yako, ninaona Bwana akipangua.
Ninaona Bwana akipangua. Kuna watu wanasuswa chini na kuna watu watainuliwa. Katika ibada hii itakuwa ni mwanzo wako wa kukanyaga baraka zako. Ikifika tarehe 2 umekalia baraka zako. Ikifika tarehe 3 unaogelea kwa baraka zako. Ikifika tarehe 4 unafurahia kwa baraka zako. Ikifika tarehe 5 unafurahia kwa baraka zako. Ikifika tarehe 6 mwezi kama huu wa leo utaogelea kwa baraka zako. Kuna watu wanakwenda kufunga biashara na kuna watu hapo wanaenda kufungua biashara. Kuna watu waliochukua nyota yako inakwenda kurejeshwa leo, na kuna watu leo wanatokea hiyo nyota na wataenda, watatoka na roho ya biashara, watatoka na roho ya kazi. Oh, I prophesy for somebody. Kuna uwezekano mambo yamekuwa magumu, Bwana anakwenda kuyarahisisha. Kuna uwezekano wameharibu vitu zako zote, wameharibu mpaka watoto wako, wanaona watoto wako hawafai. Maandiko inasema ya kwamba Abrahamu akaona mke wake hafai, lakini heshima ilikuwa kwa Sarai. Mungu akamwambia yule mwanamke ambaye alikuwa ni Mmisri, ambaye ametoroka mbele ya Sarai, akatoroka kabisa. Malaika akamtokea akamuuliza, unatoka wapi na unakwenda wapi? Akamjibu akamwambia, ninatoroka na yule yule mwanamke ambaye anaitwa Sarai, ninamtoroka kwa sababu amenitesa. Kuna watu hapa wanapokea moto, wataanza kutesa wachawi, wataanza kutesa mipango ya kando. Kuna watu hapa wanapata roho, wataanza kutesa kila roho iliyokuwa inawatesa. Kuna watu wanapata moto hapa, wataanza kutesa vitu za giza. Wachawi wakikuona watatetemeka. Oh, I prophesy for somebody. Ninatabiria mtu hapa, ninatabiria mtu katika nyumba hii. Kuna vitu ambazo zilikuwa zimeshindikana, ninaona kama zinaachiliwa, ninaona kama zinaachiliwa, ninaona kama zinaachiliwa. Kuna mtu ambaye atashushwa chini na kuna mtu ataachiliwa leo kazi, na hiyo kazi yake atapandishwa cheo. Kuna mtu atapandishwa cheo hapa, kuna mtu atapandishwa cheo hapa. Oh, baba, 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 baba. Hata kama mambo yamekuwa magumu, hata kama umedharauliwa kwa ndoa yako, hata kama bosi wako amekudharau, hata kama vitu zimekuwa mbaya, ninaona zikiwa rahisi, ninaona zikiwa rahisi. Kuna watu hapo wanaongezewa utajiri, wao wanajua sio masikini, wanajulikana ya kwamba wao sio masikini, lakini watu wanaona wao ni masikini. Kuna watu hapa wanaongezewa utajiri, kama ni kazi inaongezewa, kama ni mamlakani unaongezewa, kama ni mishahara inaongezewa, kama ni profit inaongezeka. Ninaona watu wakipewa roho isiyo ya kawaida na maisha ya kwao inakwenda kubadilika. Ninaona watu wakiinuliwa viwango vya juu, hata kama wamekujua nyumbani wewe ni mgonjwa, wamewajua nyumbani mnashika watu every time. Leo hakuendi kushika tena, hauendi kushika tena, hauendi kushika tena. Kuna watu wametamka mabaya juu yako. Sauti inaniambia usimame kwa miguu yako. Kuna watu ambao wametamka mabaya juu ya kazi yako, juu ya maisha yako. Leo hii lazima wanakuachilia. Leo hii lazima wanakuachilia. Leo hii lazima wanakuachilia. Kuna watu wanatoka hapa, wanaenda wanapewa haki zao, maana umedai haki yako sana, umedai haki yako sana. Maandiko yanasema hivi, Sarai alikuwa anadai haki yake. Sarai hakuchoka kudai haki yake. Sarai hakuchoka kumwomba Bwana. Aliendelea na kumwomba Bwana hata kama tumbo lake limefungwa, hakuchoka kumuita Mungu. Maandiko inasema ya kwamba aliendelea kumwomba Bwana. Bwana akarejesha amani kwake, akarejesha amani kwake, akafungua watoto wake, akafungua tumbo lake, akamzaa mwana.
Ambaye tunamjua anaitwa Isaka. Kuna mtu hapa anafunguliwa. Kuna mtu hapa anafunguliwa. Kuna mtu hapa anafunguliwa. Kuna uwezekano mambo yameharibika, oh, yanakuwa sawa. Tarehe kama ya leo, tarehe kama ya leo, unakuja na ushuhuda ya kwamba umezaa, ya kwamba wewe ni mjamzito, ya kwamba umebeba, ya kwamba umebarikiwa. Maandiko yanasema ya kwamba Sarai hakujua anabarikiwa lini, lakini ilijulikana ya kwamba Sarai aliendelea kujitia nguvu, aliendelea kujitia imani. Katika maisha yako jitie imani, katika maisha yako usichoke. Chochote unachokitafuta mwanangu, usichoke. Weka mikono yako juu, inua mikono yako juu hapa. Kuna watu ambao walifungwa, ninaona kama wanafunguliwa. Kuna watu ambao walidharauliwa, ninaona heshima kama inarejeshwa. Kuna watu ambao walilaaniwa, ninaona laana kama zinaisha, laana zinaisha, laana zinaisha, laana zinaisha, laana zinaisha, laana zinaisha. Kuna watu wameteswa na uchawi, unapewa moto hapa leo, utaanza kutesa uchawi. Kuna watu hawana amani kwa ndoa zao, wanapata moto hapa, wataanza kutesa kila visirani kwa ndoa zao, watatesa kila mipango ya kando. Upewe roho katika madhabahu haya. Wanavamiwa na mapepo usiku wakilala hawana amani. Unapotoka hapo unaenda kulala vizuri, ukitoka hapo unaenda kulala vizuri, ukitoka hapo magonjwa yameisha, ukitoka hapa magonjwa yameisha. Uliyeingia hapa kama una kazi, pengine umeona kazi imekuwa na kisirani, ninaona kama kisirani kimeisha. Unapotoka hapa kisirani kimeisha. Unapotoka hapo unatoka na kazi yako. Oh, kuna mambo ambayo yamekuwa magumu, yawe rahisi kwako, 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 yawe rahisi kwako. Weka hiyo mikono yako juu, ongezea mikono yako kwenda juu. Maandiko yanasema Sarai hakuchoka, hakuchoka. Hata wewe usichoke kuinua hiyo mikono yako, usichoke kuinua hiyo mikono yako. Maandiko yanasema Sarai hakuchoka. Sarai aliendelea kumuita Bwana mpaka Mungu akakuja akabadilisha jina lake. Hata kama amesumbuliwa na Misri, Sarai hakuchoka. Kuna Wamisri wamekuja ndani yako, kuna Wamisri wamekufuata nyuma, kuna Wamisri wamekuinukia kinyume, kuna Wamisri wamekutamkia maneno mabaya. Leo hii unadai haki yako. Haki yako lazima inarejeshwa kwa ya madhabahu. Hata kama ni pesa zako zilizokwama zinaachiliwa leo. Hiyo ni haki yako hiyo. Hata kama biashara yako ilichukuliwa, hiyo ni haki yako ukidai. Hata kama ndoa yako imekuwa ngumu, dai haki yako leo, dai haki yako leo, dai haki yako leo, dai haki yako leo. Leo ndoa yako inakombolewa, maisha yako yanakombolewa, kazi yako inakombolewa, biashara yako inakombolewa, afya yako inakombolewa, huduma inakombolewa ndani yako. Hata kama ulikuwa na kipawa na kikapotea, leo ni 31, leo ni siku ya kwanza.
Unadai kipawa chako, unabii ndani yako, uchungaji ndani yako. Wengine wawe wainjilisti hapa, wengine wasae wachungaji, wengine wasae manabii, wengine wasae walimu, wengine wasae mapilot hapa, wengine wawe waheshimia hapa, wengine wasae watoto wa maana, watoto wasioboksa, watoto wasioboksa, watoto wa maana. Weke hiyo mikono yako juu, pokea hiyo roho, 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 pokea haki yako, pokea haki yako, ni haki yako, pokea. I bless you, I bless you. Uwe tajiri wa matajiri. I bless you, I bless you, I bless you. In the name of Jesus Christ. Baba, matoleo haya nayakabidhi kwako. Aliyetoa sadaka hii na ikabidhi kwako Baba yangu, na akapate kubarikiwa, abarikiwe. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you, I bless you. Aliyejiunganisha na haya madhabahu, huyo mtu na awe tajiri, huyo mtu na awe tajiri, tajiri wa matajiri. Hakuna kuteseka tena, hakuna kuhangaika tena, hakuna kwenda kukopa. Yeye atakopesana, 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 atakopesana. Amiliki vitu, amiliki mali, amiliki vitu, amiliki mali, amiliki vitu, amiliki mali, amiliki mifugo, amiliki vitu hapa, amiliki mifugo. Watoto wawe na afya, nyumba yake isiwe na mauti, nyumba yake isiwe na magonjwa. Awe tajiri wa matajiri, awe tajiri wa matajiri, awe tajiri wa matajiri. In the name of Jesus Christ. Yesu, ubariki wote.
Sadaka hizi nazikabidhi kwako, nazikabidhi kwako, nazikabidhi kwako. Walitoa bila kusukumwa. Nuhu akakutolea, ukanena maneno juu ya Nuhu ya kwamba nchi yake na watoto wake na taifa lake lote alitasaa mauti, maana walitoa sadaka iliyo safi, wakatoa dhabihu iliyo safi. Kuna mtu amekutolea Baba, na mwingine anakutolea kwa runinga, ako Facebook, YouTube. Baba, ninaomba baraka hizi zimfuate, zimwandame, na wale ambao watakao kutolea baadaye pia wao usiwache, wabariki. In the name of Jesus I pray. And somebody say
Hizo nguvu zote za giza nasiamurisha katika jina la Yesu Kristo. Naamurisha hizo madhabahu zote juu yao, nasikamata, nazing'oa. Somebody say fire. Send fire here. Say fire. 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 Chomeka. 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 Receive fire. Chomeka. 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 Fire. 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 In the name of Jesus Christ, nakamata kila roho zote ndani yako na siamulisha kwa jina la Yesu Kristo. Get out now. Get out now. Receive fire. Fire. Fire.
Nazikamata zote na zing'oa ndani yako. I command every spirit, I command every altar, I command every spirit, get out now. Receive fire, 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 fire. In the name of Jesus Christ. Chochote kilichowekwa ndani yako, weka mikono yako juu. Sema leo kiniachilie. Leo kiniachilie. Leo kiniachilie. Sema chochote kilichotumwa kwangu kirudi kwa wenyewe. Kirudi kwa wenyewe. Sema vizuri, chochote kilichowekwa ndani yangu kirudi kwa wenyewe. Kirudi kwa wenyewe. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu na wabariki waliosimama na walio chini.
Nimetoa vifungo zote juu yao. And from today nimewafungua. In Jesus name I pray. Amen.
Sema Yesu, Yesu, nifanye kuwa kinara, kuwa kiongozi wa kuongoza wengine. Nipe roho niwaongoze wengine. Nipe roho niwaongoze wengine. Ninapotoka hapa niwe moto. Funga macho yako, sema niwe moto, niwe moto, niwe moto wa kuwachoma maadui na waganga, wa kuwachoma washirikina, wa kuwachoma, wa kuwachoma wachawi, mipango ya kando, niwachome, niwatese, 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 niwatese. Napotoka hapa niwe na roho ya kumaliza mabaya yote, ya kumaliza waongo wote, ya kumaliza wachawi wote, ya kumaliza mipango ya kando, ya kumaliza kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina. Weka mikono yako juu. Bwana Yesu, ninaamurisha baraka zako zitembee, moto wako utembee mpaka mahali wameketi. Popote pale wameinua mikono yako juu, hiyo mikono wameinua juu Baba, moto wako utembee Facebook, YouTube, kwa runinga Altar of Solutions TV, moto wako utembee mpaka walioketi hapa, moto utembee, moto utembee. Ndio hiyo moto, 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 ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, itembee kila kona, itembee kila mahali, itembee kila kona, itembee kila mahali, itembee kila kona, itembee kila mahali, itembee kila kona, itembee kila mahali. In the name of Jesus Christ.
Baba, ufanye makubwa juu yetu. Leo iwe ni mwanzo wa baraka zetu. Wawe namba 1 kila kona. Madhabahu haya yawe namba 1 dunia mzima. Mungu, haya madhabahu awe namba 1 everywhere. Watu haya madhabahu wawe namba 1 everywhere. Uzao haya madhabahu number 1 everywhere. Number 1 everywhere. Number 1 everywhere.
In the name of Jesus
Christ. Uwe baraka popote unapokanyaga. In Jesus name. Amen.
Muongezee Yesu makofi mazuri.
Naomba ukitoka hapa uende utawale kibiashara. Nasema hivi, ukitoka hapa utawale kibiashara.
Kiafya.
Kama ni kikazi, utawale. Ninaomba adui akikuona aanze kuchomeka, achomeke. Sema vizuri, achomeke. Uwe number one. Everything uwe number one. Chochote unachofanya uwe number one. Siku kama ya leo uwe number one. Uwe number one. Uwe number one. Leo nadai haki yako hapa. Hata kama ndoa yako ilichukuliwa na irejesha hapa. Hata kama walikuroga sana wakaharibu afya yako, afya yako nairejesha hapa. Narejesha hapa. Nyota yako iliyochukuliwa narejesha hapa. Hapa nairejesha. Itaanza kung'aa. Hata uwe namba 1 popote unaponena. Uzao ya madhabahu ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Ibada ya meza ya Bwana tunakula na tunakunywa. Kuanzia Tuesday, not Wednesday. Na kuna kalamu nitapeana for free. Yaani yoyote atakayehudhuria hiyo ibada, kalamu ipo anapewa for free. Hiyo kalamu ndio utatumia kuweka signature, signature. Umezoea unaandikia kalamu ambayo haijaombewa. Mimi nakupa ya kwangu, utaenda kuandikia.